Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 24 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 35. Nitaanza ule mstari wa kwanza, alafu tutapata prayer point ambayo itatusimamisha siku ya leo katika mfungo wetu. Maandiko anasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Sasa tunaenda kumsihi Roho wa Bwana ndani ya mwaka huu 2023. Tunapomsihi Bwana katika maombi haya mfungo wa siku 40 kufungua mwaka, tunamwambia Bwana atete nao wanaoteta kinyume nasi, apigane nao wanaopigana kinyume nasi, na wale adui watakaosimama pamoja kwa ajili yetu wawe kama makapi mbele ya upepo. Sasa hii ni kukabidhi uharibifu wote mbele za Bwana. Nataka mtu mmoja asubuhi ya leo, tunapoenda katika mfungo wa leo, tunaukabidhi uharibifu wote mbele ya uso wa Bwana. Kwa hiyo kila uharibifu Bwana atateta nao, kila waliobeba uharibifu Bwana atateta nao, kila mazingira ya uharibifu Bwana akatete nao, kila plani za uharibifu Bwana akatete nazo. Sasa na ndio maana tunaenda mbele za Bwana, tunaambia Bwana aishike ngao na kigao, asimame atusaidie. Sisi peke yetu hatuwezi. Nataka mtu mmoja nielewe. Kuna mtu mmoja akaniambia akasema, mimi sina maadui. Kama sina maadui, ubaya utatokea wapi? Maandiko anasema tusiache kuzijua hila za shetani. Hila ni nini? Ni ubaya usio na sababu. Ubaya usio na sababu unaweza ukaletwa kwako na giza. Shetani huwezi ukamuuliza kwamba nimekukosea nini, kwa sababu ndani yake imo hila, na yeye ndio baba wa hila. Na maana ya hila ni ubaya usio na sababu. Yaani shetani analeta magonjwa kwako wakati hujamtendea kosa lolote. Shetani analeta huzuni ndani ya ndoa yako, ndani ya maisha yako rohoni, na wakati hujafanya jambo lolote. Vile shetani anavyoanza kuanza kupigana na wewe, anavyoanza kuwainua maajenti wake, hata wale maajenti wake ambao ni waganga wa kienyeji, wachawi, wanakuja kwako. Si lazima uwe na kosa ndio aweke uharibifu, kwa sababu ndani ya mchawi hakuna wema. Kama vile alivyo baba yao Ibilisi, ndani yake hakuna wema, ndani yake kuna ubaya. Kilio chako kwake ni ibada. Unapolia na kusononeka juu ya ndoa yako na mahusiano yako, kwake yeye ni ibada. Unapoteseka, unapougua, unapoumia, kwake yeye ni ibada, ni furaha. Kama vile Mungu alivyokuwa anatufurahia pale tunapopokea mema, na anasema sifurahishwi kifo chake mwenye dhambi. Lakini adui yeye ni kinyume na hicho, anafurahishwa kifo na cha mwenye haki. Mateso ya mwenye haki kwa shetani ni furaha. Umemkosea nini? Haijalishi. Umetenda kosa gani? Haijalishi. Kwani shetani nilikutaja mahali popote mpaka kunifanyia haya mambo? Hapana, ndani yake kuna uharibifu. Umtaje usimtaje, anatamani kuona uharibifu ukitembea ndani ya watu. Na ndio maana mzaburi akaamua kukabidhi mateso yote, uharibifu wote, plani zote, mabaya yote akayapeleka mbele za uso wa Bwana. Akasema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Nini maana yake? Unaowajua na usiowajua. Angalia, mtu anaweza akainua wivu katikati ya familia yako, katikati ya kazi yako, katikati ya biashara yako, na wakati hata mjuani, akaamua tu, kwa sababu ndani yake ana ile roho ya yule baba wa uovu Ibilisi, ambapo ndani yake wivu.
Ndio changamoto kubwa ya watu wa adui. Kwa sababu gani? Anakuangalia tu ulivyo, anakuonea wivu, anaanza kupigana na wewe. Anakuangalia biashara yako, anakuonea wivu, anaanza kupigana na wewe. Anaiangalia kazi yako, cheo chako, anaona wivu, anaanza kupigana na wewe. Wewe unashangaa hawa watu wametokea wapi? Nimewakosea nini? Wivu ni kitu ambacho shetani huwa anakinyanyua kupiga watu. Anawapiga kwa wivu tu. Sisi tunafanya kazi za huduma muda wote, tunaona mapepo anasema hivi, sisi haiwezekani watoto wake wafaulu mitihani, haiwezekani watoto wake waolewe. Kwa nini waolewe? Sasa unamuuliza, okay, kwani wakiolewa unapata shida gani? Hakuna, hakuna. Kuna mapepo fulani nilikuwa naombea, yanalia kabisa, yani haiwezekani, haiwezekani. Mapepo yanalia. Yanalia kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja amefanikiwa. Kwa hiyo mapepo hayataki mtu afanikiwe. Ndivyo ilivyo hata kwa maajenti wake, hata wachawi, waganga kienyeji na wote wenye roho ya uharibifu ambayo inawatawala ya shetani ndani yao, hawatapenda ufanikiwe mahali hapo ulipo kazini. Hawatapenda ndoa yako ifurahiwe. Watakudanganya tu kwamba jamani, yani we mmependeza, we na mume wako, yani vile mmependeza. Kama ndani kuna roho ya adui ndani yake, anaanza kutamka maneno ya uharibifu kwamba ipo siku itavunjika, ipo siku atasambaratika, ipo siku ataachana, ipo siku yani lazima kuna roho ya uharibifu ndani. Hata kama hiyo kazi mtu anakuja kwambia hongera, umepandishwa cheo, jamani, Mungu ni mwema sana. Kama ndani yake kuna roho ya ibilisi, ndani kuna ubaya, kuna hila, huwa una uhakika ukigeuka anaanza kusema atafukuzwa tu, hataenda mahali popote. Na ndio maana wewe makini sana, linapokutokea baya, pole za watu wengi huwa zinakujaga, lakini ni chache zilizo halisi. Nyingine zinasema tulijua hataenda mahali popote. Kwa sababu gani? Wale ni watu gani? We are not hatupigani na watu, tunapigana na roho ya ibilisi iliyoingia ndani ya watu. Vita zetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ndio tunapigana nayo. Kwa hiyo vita yetu lazima tuikabidhi kwa Bwana. Yeye Bwana atete nao wanaoteta nasi, kwa sababu hatuwajui. Wengine ni na marafiki zetu, wengine ni majirani, wengine tumewakumbatia, wengine hadi tunawapa vyakula, wengine hadi tunawapa lift kila asubuhi kwenda makazini, lakini ndani yao wanasema uharibifu. Kwa sababu gani? Adui hauwezi ukamjua kirahisi, lakini Bwana anawajua. Tukikabidhi hii mbele za uso wa Bwana, Bwana ataenda kuteta nao, ataenda kupigana nao, atainua kingao na kigao, atasimama atupiganie, atawaaibisha. Anasema hivi, uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatilia, uiambie nafsi yangu. Yani Bwana aihakikishie nafsi yangu ya kwamba yeye ni wokovu wangu. Ndani yako kwa kuna ujasiri uingiapo na utokapo. Bwana aihakikishie nafsi yako ya kwamba wewe ni wokovu wa Bwana. Usiogope adui ajapokuja kwa njia moja, Bwana atamsambaratisha kwa njia saba. Magonjwa atakapokuja kwa njia moja, Bwana atayasambaratisha kwa akaraboshandarababosa. Adui atakapokuja kwa njia moja, Bwana atawasambaratisha hao adui kwa njia saba. Hawataweza kufanikiwa. Mipango ya adui haitafanikiwa, hila ya adui haitafanikiwa, giza lake halitafanikiwa. Mahali penye giza, nuru ya ajabu itaangaza. Na ndio maana Bwana ainue mkuki, autoe na huo mkuki, awapinge wanaonifuatilia na wanaokufuatilia wewe na wanaowafuatilia watoto wako, wanaofuatilia familia zetu. Bwana ainue mkuki apigane nao, kwa maana ndani yetu tutatembea kwa amani. Kwa sababu gani? Bwana atainua ujasiri ndio kutuambia kwamba yeye ni wokovu wetu. Sasa wale watakao kuja, maandiko yanasema waaibishwe, wafedheheshwe, wanaotutafuta nafsi zetu. Aha, warudishwe nyuma, wafedheheshwe, wanaotuzulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza kwa jina la Yesu. Njia yao na iwe giza. Magonjwa na yaondoke, njia za magonjwa ziwe giza, hazitafanikiwa. Anasema njia zao na ziwe giza, lakini njia zao na ziwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Angalia, anasema hivi, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Angalia maandiko yanavyosema, bila sababu. Kwa hiyo adui anakuja kuichimbia nafsi yako, anakuja kuleta uharibifu bila sababu. Usije ukasema mimi nimemkosea nani? Mimi hapa mtaani naishi kwa amani tu na kila mtu. Kwa hiyo mimi kazini naishi kwa amani na kila mtu, na umeyatenda mema kwa kila mtu. Maandiko anasema hivi, njia yake iwe utelezi, iwe giza. Kwa sababu gani? Anasema maana bila sababu, bila sababu wamenifichia wavu. Mahali hapo kwenye kazi yako bila sababu wamekufichia wavu. Mahali kwenye biashara yako unaongea na watu, unacheka nao, lakini ndani yao wana giza, ndani yao wanatumika, wanaficha wavu bila sababu. Maandiko yanaeleza bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Anasema hivi, uharibifu na umpate kwa ghafula, na wavu aliyouficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliye hodari kumshinda yeye? Naam, maskini na mhitaji na mtu amtekaye. Aya rakoshata, mtu atakaye kuja kukuteka mwaka huu, atakaye plani mipango ya uharibifu mwaka huu, hiyo mipango inamrejea, huo uharibifu unamrejea, hiyo hila inamrejea, hilo giza linamrejea. Kwa maana uaminifu wa Bwana kwetu ni ngao, na uaminifu wa Bwana kwetu ni kigao. Anasema hivi, wananilipa mabaya badala ya wema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nilijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nini maana yake? Watu uliowatendea wema wanaweza wakageuka. Usijiamini. Maandiko yanasema, sio Pastor Myamba, maandiko. Uliowatendea wema wanaweza wakageuka, lakini ashukuriwe Bwana wa leo ambapo tunaenda kusimama na kuliitia jina lake. Hatutakaa kimya. Nasema hatutakaa kimya. Bwana ndio ngao yetu, hatutakaa kimya. Adui ajaponyanyuka ataangushwa, ataaibishwa. Uharibifu utakaponyanyuka utaangushwa, utaharibishwa. Oh, hakuna atakayenyanyuka kwa hila akafanikiwa mwaka huu. Nataka niombe, nataka nitamke neno tunapojiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo. Maombi ya leo sio ya kawaida. Nataka mtu mmoja ambatane nayo. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa neno la uzima. Asante kwa ajili ya neno lililoliachilia na mwongozo wa ibada yetu ya kufunga siku ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa maana wametutegea wavu tusiouona, ijapo tumetenda mema wanatulipa mabaya. E Jehova, ni kwa sababu ya hila ya baba yao Ibilisi. E Mfalme wa amani, ninaomba adui ajapoinuka na kuwainua watu na kuinua mazingira, neno lako tulilolisoma leo na liwe ngao yetu na kigao chetu. Uaminifu wako Bwana uwe ngao yetu na kigao chetu. E Bwana, utete nao leo na hata mwaka huu na miaka ijayo. Teta nao wanaoteta nasi, e Mungu aliye hai. Upigane nao wanaopigana nasi Jehova. Wapo wanaopigana sirini, sisi hatuwajui. Wapo wanaoshindana nasi sirini, sisi hatuwajui. We Bwana ujuae sirini, ukapigane nao, ushindane nao, uwapige, uangamize, uwarudishe nyuma, wawe kama makapi mbele ya upepo, katika jina la Yesu. Wawe giza mbele yao, uwe utelezi kwa jina la Yesu. Adui yetu, adui zetu, mazingira ya kiadui, maneno ya uharibifu ya adui hayatasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Natamani sana siku ya leo, kutokana na aina ya maombi ya leo, shika sadaka njema ambayo hujawahi mtolea Bwana hiyo sadaka, ili hiyo sadaka iwe na nguvu ikapiga kelele kinyume na adui wako yoyote atakayesimama mwaka huu, na utatembea kwenye maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako hiyo ya ushindi ya kunyanyuka kinyume na adui zako kwa ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Maombi ya leo ni ya ushindi sana kwako. Bwana anayo sababu ya wewe kuyasikia. Mungu wangu akubariki sana. Amen.